Kibong'oto pia ni ina eneo la kihistoria ambapo wahanga wa ugonjwa wa kifua kikuu ambao walikuwa wanaletwa hapa kabla ya kugundulika kwa dawa na wakati wa majaribio ya dawa, basi wengine walikuwa wanafariki na waliofariki wamezikwa hapa Kibong'oto, na kuna eneo kabisa la makaburi takriban ekari 8, nafikiri ekari 8 hadi 9 hivi zinaweza kufika, ambapo miili ya watu wamelala mauti ni maelfu ya watu. Kwa hiyo wahanga hawa pia ni kumbukumbu kwamba tumetoka wapi, na pia ni kumbukumbu juu ya uhatari wa ugonjwa wa kifua kikuu ambao pia unatukumbusha kama jamii tuweze kuchukua hatua stahiki, na ndio maana serikali imewekeza sana katika matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kila Mtanzania tukumbuke kwamba tulikotoka, tulipo, lakini pia tunakotaka kwenda, na tunakotaka kwenda ifikapo 2030 basi tuweze kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu.